Miguu ipo imevimba. Ukunje kidogo mzee Rama, taratibu tu, taratibu. Leo tunafanya kazi ya kuunyosha tu. Leo hakuna kazi ngumu, leo ni kuunyosha kidogo. Si umeona umeenda vizuri? Si umeona umeenda vizuri? Yaani ukishaunyosha tu kidogo utaenda vizuri. Ukishaunyosha tunaenda vizuri.
Nijipumzike kwanza.
Haya.
Ah, ngoja akuache upumzike basi kidogo. Haya. Mwache apumzike.
Kapumzika huko, tunaenda kwenye huo.
Eh.
Si umeona unanyoka hapo. Ninaiona misuli inanyoka.
Misuli inanyoka. Utakaa sawa brother, usikae. Pole pole, najua unaumia. Pole kaka. Pole basi, pole. Basi haya basi. Basi basi. Haya.
Nijipumzike.
Haya haya.
Wacha pumzika.
Haya. Haya. Kidogo. Haya haya. Pole kaka, pole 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 kaka. Nauma. Basi pole kaka. Pole pole basi, pole. Pole basi. Hapa daktari akiondoka atakuchoma sindano kupunguza maumivu, sawa? Sawa. Haya, pole, usilie kaka, usilie basi. Usilie.
Naumia sana jamaa.
Pole pole, najua.
Ndio kwenye roho masikio.
Pole pole pole. Pole.
Niweke tu.
Jiweke hapo hata hapo chini, pole.
Mbona
Pole pole pole.
nani?
Pole kaka, pole.
Pasta mzee sijui kwa pasta.
Eh? Pasta iko wapi? Dawa ile ya kuchua iko wapi brother Rama?
Hii sio kuchua, ni kupaka.
Nikupakae? Hii unapaka tu. Uchui. Ni kidogo. Basi basi kaka, basi. Pole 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 pole. Pole pole. Pole pole. Pole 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 kaka, pole. Pole. Pole, anakuifanya hivi ili akupake na dawa huku. Ina maana asipo unanivu hawezi kupaka dawa. Sawa eh? Anageuza vile akupake dawa huku. Pole pole kaka, pole pole. Pole pole pole. Pole pole kaka. Pole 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 pole, najua unaumia, pole. Pole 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 kaka. Anamalizia hapo kashamaliza huo mmoja. Ah, ngoja na mwingine. Pole pole kaka. Pole. Ah, pole kaka. Pole pole. Utatembea kwa haraka sana hapo. Pole pole pole.
Pole pole, najua unaumia. Pole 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 pole, basi pole kaka, pole. Anamalizia kupaka huyu mwingine, anamalizia kupaka. Daktari anaendelea na mazoezi lakini braza yangu Lama kama unaona ni maumivu makali sana anapitia. Ni leo ni siku nyingine tena ambayo amekuja anachuliwa baada tu ya kusema sasa hivi na stop kufanyiwa mazoezi kwa sababu alikuwa anaona anaumia sana. Kwa hiyo tukaja tukaongea naye akatuambia basi nitaendelea na mazoezi. Kwa hiyo daktari hapo naye naona anaendelea na mazoezi taratibu, na leo ametumia barafu na ametumia pia kumchuachua na kumnyoosha kidogo, lakini hapo amechoka, akaniambia naomba nipumzike. Na daktari akamwambia basi ngoja nikuache upumzike, lakini hapo anatumia mabarafu. Hivi barafu waga kazi yake nini hasa kwenye mwili?
Huwa inanyosha misuli ambayo kwa namna moja au nyingine huwa inakuwa na maumivu makali. Kwa barafu huwa ni kupunguza maumivu.
Punguza maumivu.
Kwa ndio maana huwa tunashauri kutumia barafu kwa sababu barafu huwa inaondoa zile muscle cramp.
Na ukiwa na roho ndogo hii kazi uifanye huwezi kabisa.
Hawezi. Actually hawezi
Yaani akipiga hivi kelele unaweza ukasema ngoja ni muache.
kwa sababu ni kazi ambayo binafsi huwa mtu anapiga kelele na huwa anapata maumivu makali, lakini hauwezi ukamwacha kwa sababu maumivu ndio sehemu ya kupona.
Kali sana ya kupona kweli.
Hauwezi kupona bila kuwa na maumivu. Kitu chochote kinachokozi maumivu ndio huwa kinatoa matunda baadaye.
Kabisa.
Mbona kuna muda alikuwa ulivyokuwa unamwekea barafu alikuwa anapiga kelele?
Nafikiri nilikuwa nagusa sehemu yenye maumivu makali.
Yenye maumivu.
Kwa hiyo ukigusa sehemu yenye maumivu lazima apige kelele, kwa sababu barafu huwa ina tabia ya kuingia na kuonyesha zile muscles ambazo zinakuwa zimecontract kwa kawaida. Kwa hiyo kama muscles zinakuwa zimekaza lazima apige kelele. Ndio maana huwa anapiga kelele nyingi.
Kumbe basi mimi hiyo first time siku ile mimi nikafanya kwa kuichua, kumbe inapakwa.
First time huwa kawaida dawa yote ambayo huwa ni ya kuchua huwa tunashauri ipakwe, kwa sababu tayari swala la kuchuliwa limeshafanyika na barafu. Kwa hii tunachua ili penetrate ingie sehemu ambapo kuna maumivu na baadaye maumivu yafanyeje, yapungue.
Mabarafu.
Kwa first time huwa haitibu, badala yake huwa inatuliza maumivu ambayo yanakuwa sehemu husika. Kwa hiyo kinachokuwa kinasaidia sana huwa ni kuchua kwa kutumia barafu au kutumia mafuta mengine ambayo yana nature ya kuweza kufanyaje, kunyosha misuli ambayo inakuwa imecontract kwa kawaida.
Haya bwana. Jamani, tunaendelea na mazoezi hapa kama unaona, na tumemaliza kwenye miguu kule, sasa hivi tunafanya kwenye kiuno hapa kwa ajili ya kumuonyoosha na kwenye mgongo. Brother Lama kelele zake zilikuwa ni nyingi sana, maumivu alikuwa anapitia, lakini namshukuru Mungu nilikuwepo na mimi hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa atakuwepo, na akimaliza atachomwa sindano. Hiyo sindano ambayo unamchoma inaitwaje?
Diclofenac kwa ajili ya kutuliza maumivu.
Ya kutuliza maumivu. Na hiyo umeichukua kwa sababu tu ya kumtolea yale maumivu, si ndio?
Hiyo ni kwa ajili ya kutuliza maumivu tu, kwa sababu huwa haina kazi zaidi ya kutuliza maumivu.
Ya kutuliza maumivu. Naamini itamweka sawa.
Atakaa vizuri kwa uwezo wa Mungu. Nje na kazi hii huwa tunafanya utafiti na tunawasaidia watu wengi wenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambao ni non-communicable disease kama vidonda vya tumbo, sukari, bawasiri, tezi dume. Huwa tunasaidia sana na kwa muda mfupi pia.
Kwa muda mfupi. Ina maana vidonda vya tumbo vinapona?
Vinapona kabisa, na ndio maana watu wengi wanakuja, wanatoka sehemu mbalimbali, Arusha, Mtwara, Dar es Salaam na sehemu zingine, wanakuja kwa ajili ya kuchukua dawa. Na si hapo tu, dawa vidonda vya tumbo imewasaidia watu wengi, hadi baadhi ya viongozi wakubwa wa nchi imewasaidia.
Na hiyo vidonge ina maana wewe ndo unatoa hivyo vidonge?
Actually sio vidonge, ni dawa ambayo iko kwenye form ya liquids, na ile dawa mtu anakunywa na anakunywa ndani ya masaa 24 tu. Kwa hiyo huwa hatumii ndani ya siku 3 wala 4, huwa inatumika ndani ya siku moja tu. Na akitumia huwa anapata matokeo.
Matokeo.
Kwa kawaida dawa ya vidonda vya tumbo ninapokuwa nimekupa, kwa mfano nikikupa leo, ninahesabu siku 3 baada ya kukupa, ninakuruhusu ule chakula ambacho ulikuwa hauwezi kabisa kukila, kama dagaa, maharage na vitu vingine, hata pilipili pia unaweza ukala.
Hauwezi kula. Unaweza kutumia. Kwa ina maana kuachana na vidonda, kutibia wewe vidonda vya tumbo, ni vitu gani tena vingine unatibia?
Sukari.
Sukari.
Yes, sukari.
Sukari kabisa mtu anapona.
Anapona vizuri, na wapo watu wengi ambao wamepona tayari kupitia sukari hiyo.
Dokta. Kupitia sukari.
Sukari, kuna bawasiri, kuna tezi dume.
Bawasiri, tezi dume.
Na hadi sasa hivi kuna mzee namhudumia aliwekewa mrija kwa ajili ya kutolea mkojo. Nafikiri kesho nitakwenda kuutoa kwa sababu siku 7 zitakuwa zimepita, na hata wekewa tena ule mrija atakuwa anajisaidia kawaida tu.
Zimepita. Anajisaidia kawaida.
Na hawezi akafanyiwa operation. Ninakupa dawa ambayo hautofanyiwa operation na tatizo litakwisha.
Kuna wengi sana ambao labda hapa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Hebu tutajie namba yako ya simu hapa, hebu watu hivi.
Namba yangu ni 0716 72 49 78.
Itaje tena.
0716 72 49 78. Na hiyo ni ya Tigo. Ya Airtel ni 0789 180 990. 0789 180 990.
990.
Ninapatikana muda wowote utakaonitafuta na nina uwezo wa kukusaidia pia.
Jamani, wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Jamani, najua watu wengi sana wanateseka na vidonda vya tumbo. Hebu njoo utumie hii dawa. Siku ngapi?
Dawa inatumiwa siku moja tu na matokeo yanaonekana.
Na matokeo?
Actually watu wengi huwa wanasumbuliwa na gesi, gesi inajaa tumboni, tumbo linawaka moto. Ni siku moja tu atapata matokeo na baada ya hapo atanipa majibu yeye mwenyewe.
Siku moja. Vidonda vya tumbo kuishi naye jamani. Tumeshapata daktari wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wewe ambaye labda unaona namba yake ya simu iko hapo ameitaja daktari. Kama unaona hiyo namba yake ya simu umeshindwa kuikalili, nitafute mimi. Namba yangu ya simu iko hapo imeandikwa DTV pembeni, ambie Fabi, naomba namba ya daktari aweze kunisaidia kwenye vidonda vya tumbo, itakuwa vizuri. Una ndugu yako unajua anasumbuliwa na vidonda vya tumbo muda mrefu sana. Huu ndo ni wakati sasa wa kumtafutia dawa akapona na yeye vidonda vya tumbo. Nimeona mimi mama yangu mdogo, Mungu amrehemu, amekufa kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Alikufa kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Ningekuwa nimekujua mapema, naamini ungekuwa umemsaidia. Kwa hiyo jamani, tunaendelea na mazoezi hapa. Unamuona Brother Rama anaendelea na mazoezi, lakini kikubwa hasa nilikuwa nawaambia ndugu zangu, fursa nyingine kama hivi, kama unaumwa vidonda vya tumbo, mtafute daktari hata kusaidia, utapona vidonda vya tumbo. Kwenye nani huku jua kumumi sana kuliko kwenye miguu, si ndio?
Sana kwenye kiuno na kwenye miguu.
Kwenye miguu.
Kwa sababu ndio kume contract kwa sehemu kubwa. Mzee Lama, Mzee Lama, pole mzee wangu.
Shapoa.
Unajisikiaje?
Isikia kidogo sasa hivi sio kama siku ile.
Sio kama siku ile. Si Mungu ni mwema. Basi nataka nikuchome sindano kwa ajili ya kupunguza
Punguza maumivu, si ndio?
Kweli chombo sindano.
Hamna shida. Kwa DTV hapo daktari anaandaa kwa ajili tu ya kumchoma sindano ya maumivu ndugu yetu Ramadhani, kumpunguzia maumivu ya mwili. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yeye kaliona ili, anasema kakaangu anasikia sana maumivu. Kwa hiyo hapo itapendeza sana mimi nikuja na ile sindano ambayo itamzuia ndugu yangu Ramadhani kutokupata maumivu mwilini. Kwa ndio maana hapo amekuja na sindano kwa ajili tu ya kumchoma, kumuondolea yale maumivu mwilini. Nadhani sindano alieleza hapo ni aina gani ya sindano na watu wengi sana wanaijua, kwa maana hiyo itamweka sawa, itampunguzia Brother Rama maumivu yote. Maana kama mlikuwa mnamsikia Bro anavyolalamika maumivu, ni vichupa viwili
namchoma 150. Ni high dose kwa sababu nataka iweze kutoa matokeo ya haraka.
150.
Kwa sababu barafu huwa ina tabia ya kupenetrate sehemu nyingi za mwili. Kwa hiyo anaweza pia kapatwa na baridi mwili mzima. Kwa hiyo hii pia itaenda kusababisha joto liweze kutokea. Pamoja na kutoa maumivu, itamsababisha ajisikie vizuri. Maana kama mtu ana maumivu makali anapokuwa amechuliwa na barafu huwa homa inapanda. Kwa hiyo hii pia itatuliza, itashusha homa.
Wala mimi nimechomwa juzi na iogopa hiyo. Sindano, sindano naogopa sana. Hapo kidogo. Natosha. Jamani mtazamaji, tuliweka lailoni kwa sababu Brother Rama alikuwa anatumia barafu. Kwa maana ile barafu tuliogopa kuloanisha nani kitanda. Kwa maana hapo brother kuna maji? Haya hapo. Ngoja tutafute kitambaa. Chukua hata huo mfuko, futa hapo. Ngoja mfuko tu hapo.
Kidogo tu alikuwepo brother Rama, achana na
Unajisikiaje mzee Rama?
Najisikia mwepesi kidogo.
Mwepesi kidogo. Okay, bu.
Sikia mwepesi.
Piga kwenye mto huu.
Mto hebu nani kwenye mto.
Unajisikia mwepesi kidogo?
Najisikia mwepesi.
Basi mimi nadhani kikubwa inatakiwa wewe utuamini sisi tunakuhudumia, kwa sababu sisi hatuna nia ya kukuumiza.
Haya. Sawa.
Pamoja na kwamba unalalamika unaumia, sisi malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunakusaidia uweze kunyanyuka.
Sawa.
Kwa hiyo maumivu ni sehemu ya tiba.
Ndio.
Ili uweze kupata hali iliyo nzuri kwenye mwili lazima upate maumivu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba utuvumilie, tunaomba utupe ushirikiano, tutakavyokuweka tufuate sisi.
Sawa. Haya.
Naamini kupitia mazoezi tunayoyafanya na ushirikiano wa DTV utakaa vizuri.
Basi inshallah.
Na mimi niko pamoja na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho utakapo.
Basi na mimi naomba Mwenyezi Mungu atusaidie nipone.
Amin. Utapona kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah.
Daktari mwenyewe anatamani utembee.
Haya.
Sawa.
Haya.
Najua unasikia maumivu lakini yeye ana lazima akufanyie hivi kwa sababu gani ili uweze kutembea. Sawa brother.
Sawa.
Haya.
Haya.
Nadhani hapa ndio mwisho, tunamaliza mazoezi yetu. Tunajiandaa kwa siku nyingine.
Kwa ina maana hapa ni kesho hiyo.
Pia inabidi tufanye tena kesho. Lakini si kwa Rama tu, kwa mtu yoyote mwenye mgonjwa mwenye matatizo kama haya ambaye hajatembea kwa muda mrefu, huwa tunasaidia kufanya mazoezi. Hii huwa tunaitwa tiba ya mazoezi, na huu inawasaidia watu wengi. Si wazee tu, hata vijana wapo kwenye changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine lazima tushirikiane ili kuwasaidia. Pia kama nilivyosema mwanzo, ninasaidia magonjwa mengi, vidonda vya tumbo, sukari, bawasiri, tezi dume, huwa tunasaidia. Pia kwa wale wa kina mama wenye matatizo ya uzazi, pia nimewahi kusaidia watu wengi ambao hadi sasa hivi wanakuja kutoa shukrani. Wanapata watoto ndani ya muda mfupi.
Uzazi kivipi hiyo?
Uzazi, kuna watu huwa wanapata changamoto za uzazi. Actually inawezekana mara ya kwanza alishawahi kupata mtoto, lakini amemaliza muda mrefu hapati tena ujauzito.
Ujauzito.
Hiyo mara nyingi huwa inachangiwa na maisha tunayoishi, lakini pia na matumizi ya hizi dawa ambazo tunazitumia kwa ajili ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo pia ninapokuwa nimekutana naye huwa ninamshauri atumie nini, na baadaye huwa watu wanapata nafuu na wanapona na ujauzito wanashika.
Ujauzito wanapata.
Na watu wengi wanaotoka Kigoma, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam wananipa matokeo na wana conceive. Na hata jana alikuwepo mtu ofisini ameniletea shukrani, tayari ana ujauzito.
Hebu wakumbushe namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0716 72 49 78, 0716 72 49 78, na namba ya Airtel ni 0789 180 990, 0789 180 990. Naona hata mzee Rama anaanza kukunja mguu mwenyewe, mnamuona.
Anakunja miguu yeye mwenyewe, anajitahidi tahidi. Sasa brother Rama, wewe unakunja, unakunja, unakunjua, unakunja na nani?
Nanyoosha matokeo ya tulichokifanya sasa hivi. Unaweza ukaona kitu ambacho alikuwa hawezi na amekianza sasa hivi.
Yani unafanya hivyo. Amekianza yeye mwenyewe. Kuna mgonjwa wangu mmoja ana ganzi mwili mzima. Yule nadhani kesi yake nilikuambia.
Ndio
Hivi na hii zile kama zile wao mnashughulika nazo?
huwa tunakaa naye, tunasikiliza historia yake imeanzaje hadi sasa, tunapambana naye kwa sababu si kazi yetu ni kutibia na priority yetu ni kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo tunaweza tukakaa naye tukamsikiliza then tukamsaidia.
Kwa ina maana yule pia kwa mazoezi si anafaa.
Yes, anaweza kafaa sana kwa sababu ganzi lazima itoke kwa mazoezi. Lazima afanyiwe mazoezi ili aweze kubadilika kutoka pale alipo na mwili urudi.
Mishipa ile ianze.
Yes.
I say. Haya, endelea nami kupitia hapa pa DTV. Kwa jamii nikuache daktari kwa muda wako, uendelee na mambo yako. Mimi niongee na Brother Rama kidogo, sawa? Shukrani sana. Haya, Brother Rama, mimi nashukuru kwa leo kutukubalia kuja. Okay, daktari atakuja kesho kwa ajili ya kuendelea tena na mazoezi, sawa? Ina maana alitakiwa aje asubuhi na jioni, ila anakuacha upumzike kidogo. Kesho asubuhi tena atakuja, ataangalia tena mazoezi mengine.
Sawa.
Najua unaumia, ndio maana mimi nikawa niwepo hapa, sawa?
Sawa.
Na mimi nakuhakikishia kila siku akija daktari na mimi nitakuwepo hapa, sawa?
Sawa.
Nataka utembee, si ndio?
Sawa.
Nilikupromise nataka utembee.
Nataka.
Haya, sawa, hamna shida.
Haya.
Mtazamaji wa DTV jamani, nadhani mmemwona brother yangu Rama nimeongelea hapa. Kikubwa hasa tuendelee kushirikiana kwa pamoja kupitia hapa DTV na kuendelea kuwasupport wale wote ambao wana matatizo na changamoto mbalimbali. Ukiona mtu labda ana tatizo na changamoto, anapitia maisha magumu, nipigie namba zangu za simu ziko hapo chini, zimeandikwa DTV, nipigie. Ukiona mtu ana hali ngumu, hasa unahisi huyu anahitaji kusaidiwa, basi nitafute hapo.
Naitwa Fabian Chaka.
Hivi. Hivi. Hairudishe tena. Peleka tena hivi. Kama ulivyofanya hivyo, au pandishe mmoja juu.
Sauti iko kubwa sana.
Pandishe mmoja juu. Mmoja usiubane mguu. Usiubane, usiubane, usiubane.
Usimshike, atapandisha mwenyewe.
Usiubane, usiubane. Hivyo hivyo.
Pandisha.
Upeleke mpaka hapa. Mpaka hapa. Urudishe, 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 urudishe waje. Rudishe, rudishe. Na uomba nao mwingine nao unyanyue.
Nao.
Mdogo mdogo waje. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo, irudishe, irudishe mpaka kwako kabisa, irudishe huko kwako ije kabisa. Irudishe. Rudi tena. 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 Fanya hivi. Fanya kama unanyanyua, uko unanyanyua kiuno hivi. Ewa. Rudi tena, twende tena. Rudi tena, twende tena. Rudi tena. Rudi tena. Rudi tena. Hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo tulia. Hivyo hivyo. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Ewa. Hivyo hivyo. Hivyo unasikiaje kiuno?
Nasikia kidogo misuli inagoka.
Ewa, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ainyoshe miguu. Dogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mama, shikamoo.
Nyosha na huo.
Samahani mama, nilikuwa kwa mgonjwa huko, simu ilikuwa mbali kidogo, tuko maeneo ya huku Mbagala. Kuna wajina wangu anaumwa hapa, anaitwa Ramadhani.
Sasa umeona matokeo kidogo tu ya daktari au kakufanyia hivyo, umeona sasa matokeo yake. Sasa ina maana akikazana kila siku ndugu yangu Lama, hapa unatembea kaka.
Nisamee mama yangu, nilikuwa mbali. Haya, asante. Haya. Haya, umesikia wajina? Unaona huo mkono? Huo mkono hebu upeleke hivi.
Mkono huu.
Upeleke hivi. Yaani fanya kama unaenda hivi. Umeona hivyo eh? Umeona hivyo? Au mguu fanya kama vile unaukunja na urudisha huko kwenye kitanda.
We kaa hivyo hivyo.
Kaa hivyo hivyo. Huo mguu fanya kama vile unaurudisha hivi.
Afu mguu ukunje. Kama unaukunja.
Hivi. Rudisha hivyo afu unaunyosha, unarudisha hivi, unaunyosha hivi, unarudisha, unaunyosha hivi, unaupeleka hivi, unarudisha, unapeleka, unarudisha, unapeleka, unarudisha, alafu unafanya kama vile unakunja hivi, unaona mguu?
Ukunje, ukunje.
Hivi, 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 hivi. Alafu unarudisha tena hivi. Unarudisha tena hivi. Unarudisha tena. Hebu rudi upande wa kulia ufanye kama nilivyokuwa nakwambia ufanye.
Au upande wa kulia huko. Ufanye mwenyewe.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Haya, pandisha mguu wako kama unaukunja na unaukunja na
Fanya kwanza hivyo kwa unafanya afu kabla hujapandisha. Fanya ndivyo kwa unafanya hivi. Angalia ninavyofanya. Mkono uweke kule kule, usiuhamishe mkono. Huko huko mkono. Ewa, sasa fanya kama unachezesha mwili. Nenda. Nenda. Yaani huo mkono usingeuruhusu upande huo mkono. Takiwa uchezeshe mwili. Umeusikia hapo unapochezesha mwili unapokuja eh? Nenda tena. Anza mguu tuone.
Akunja mguu.
Mwache tu kwanza. Unyoshe tu mguu afu chezesha mguu kama ulivyokuwa unauchezesha mwanzo. Fanya hivi. Mguu si umenyoka hivi. Unaupeleka hivi afu unaurudisha. Kwa kuunyosha mguu. Unaupeleka hivi kwa kuurudisha. Unaupeleka hivi kwa kuurudisha. Unaona unavyofanya hivi? Unailazimisha nyonga hiyo ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Unanielewa eh? Unanielewa eh? Alafu ukimaliza hapo sasa unakuwa unaupeleka mguu hivi. Hivi, unaurudisha, unaupeleka hivi, unaurudisha, unaupeleka hivi, unaurudisha, unaupeleka hivi, unaurudisha.
Umeona hapo sasa hivi maumivu yapati eh? Umeona alama eh? Maumivu yanapungua. Unajua kwa nini? Sasa haya tukiendelea kila siku unatembea sasa hivi.
Alafu umeona wajina hivi? Umeona kama hivyo kitulia? Ukiwa unasikia kama miguu kama inawaka moto hivi, unakuwa unauchezesha mguu hivi. Unaona hivi? Unaona hivi? Hivi.
Hivi.
Ah.
Hivi. Hivi umeona eh?
Ah.
Umeona hivi eh?
Ah.
Alafu nakuwa sometime ukisimama labda umeonyesha mguu unaufanya hivi. Hivi.
Ah.
Hivi. Umeelewa jina eh?
Mm.
Hebu aukunje mwenyewe mguu.
Umeelewa eh? Hebu ukunje sasa wewe mwenyewe.
Kunja. Ehe. Alafu kunjua.
Hivyo hivyo. Rudia tena hivyo hivyo. Rudia tena hivyo hivyo.
Hii haitaki nguvu.
Rudia tena hivyo hivyo.
Huwa hatutumii nguvu.
Haya, nyosha mguu.
Huwa tunatumia akili sana kufanya.
Nyosha mguu.
Isipokuwa maumivu yale yanayotokea
Hebu mchezeshe kidogo, mchezeshe hivi.
ya mwili
Eh.
Hivyo.
fanya kazi kwa muda mrefu, hujatembea kwa muda mrefu.
Hivyo. Hivyo. Umeona hivyo jina ulivyoanza mazoezi hivi?
Mm.
Na kushauri usiache.
Sawa.
Usiache, sawa?
Umesikia eh?
Ah.
Hata kama sisi hatupo hapa.
Eh, hapa usiache. Fanya hivyo hivyo.
Unaweza kukata nusu saa ukauchezesha tena mguu, ukauchezesha mwili, umeelewa
Eh.
Sawa sawa.
eh? Kesho akija daktari anapokuwekea barafu, unakuwa unasikia kabisa mishipa ile inanyoka, inanyoka, ile maumivu yanaisha.
Eh. Sawa sawa.
Sawa jina?
Eh, sawa sawa.
Eh.